Hamani pamoja na familia yake walipanga mipango ya kumuua Mordekai. Hamani pamoja na jeshi lake walipanga mipango Wayahudi wauawe wote. Akaandika barua na kuituma majimboni kote, iliyokuwa na dhumuni kwamba Wayahudi wauawe wote. Akaandika barua na kuituma majimboni kote, iliyokuwa na dhumuni kwamba Wayahudi wauawe wote. Kabadilisha mipango yao Mungu, kageuza kibao kwao Mungu. Kabadilisha mipango yao Mungu, kageuza kibao kwao Mungu. Kupitia maombi na kufunga, kabadilisha mipango yao Mungu. Kupitia maombi ya Esta, kageuza kibao kwao Mungu. Kupitia maombi ya Wayahudi, kabadilisha mipango yao Mungu. Kupitia kalamu ya Esta, mambo yalikwenda vice versa. Oh, mipango yao, mipango yao Mungu kaibadilisha. Jamani, mipango yao, mipango yao Mungu kaichenji. Walipanga ufe kwa ajali, mipango yao Mungu kaibadilisha. Walisema ndoa sio fungu lao, mipango yao Mungu kaichenji. Walisema tuone ajenge, mipango yao Mungu kaibadilisha. Walisema tuone anyonyeshe, mipango yao Mungu kaichenji. Walisema tuone ajenge, mipango yao Mungu kaibadilisha. Walisema tuone anyonyeshe, mipango yao Mungu kaichenji. Kidole kimoja wanachokunyoshea tambua, vitatu vinawageukia wenyewe bila kujijua. Na kelele za chura haziwezi kumzuia tembo kunywa maji. Na mipango ya giza haiwezi kumzuia Mungu kutubariki. Na kelele za chura haziwezi kumzuia tembo kunywa maji. Na mipango ya giza haiwezi kumzuia Mungu kutubariki. Watahayarike, wafedheheke, wanyong'onyeke, waaibike. Waliosema kwamba utakufa masikini yae, uwe viwango vya juu, wawe viwango vya chini. Waliosema kwamba utamiliki majumba, uwe viwango vya juu, wawe viwango vya chini. Waliosema kwamba ndoa sio fungu lako, uwe viwango vya juu, wawe viwango vya chini. Waliosema kwamba hautanyonyesha, uwe viwango vya juu, wawe viwango vya chini. Ukasafiri kwa ndege kama kwa daladala, ukamiliki majumba uliyekosa pa kulala, ukale na kusaza uliyekosa chakula.